Ahadi yako hutatuacha sisi tuliokufuata. Hakika Muumba, tunakuomba, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, tusikie.
Something to remember about him. Zamu yako.
Mimi nashukuru kwa kupewa nafasi hii, lakini binafsi napenda kushukuru wanajumuiya na Watanzania wote waishia Houston ambao kwa namna moja au kwa namna moja wamejitoa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha ndugu yao wanamfikisha nyumbani, na vile tunashukuru kwa mapokezi mazuri ambayo tumepata kutoka kwa marafiki ambao waliishi na Andrew Houston, ambao hawakuishi lakini walimfahamu kwa namna moja au nyingine, ndugu jamaa ambao vile vile jana walikuja kutupokea airport mpaka tumemaliza misa kipindi hiki. Kwa hiyo tunashukuru kwa kila kitu na tuna waomba muendelee kutuombea katika sala, katika safari ambayo tunaanza muda mfupi kuelekea Dodoma, so tuweze kufika salama na tumzishe ndugu yetu katika sehemu yake ya milele.
Nashukuru sana kaka.
Asante sana.
Kuagana na ndugu Andrew Nick Sanga ambaye maisha yake ya hapa duniani yalifikia ukomo, na sasa tunaagana naye hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuelekea nyumbani kwa maziko yake na ibada yake ya mwisho kwa hapa duniani.
Ni siku nyingine tena ambayo imetupelekea kuweza kufika katika kanisa hili la usharika wa Ubungo hapa jijini Dar es Salaam. Ni kanisa kubwa kabisa la KKKT ambalo huyu ndugu yetu Andrew alikuwa na sali au kuabudu katika kanisa hili kabla hajaondoka kwenda nchini Marekani. Lakini pia hapa kuna shughuli moja kubwa sana. Kuna ibada maalum kwa ajili ya shukrani kwa Mungu, kwa sababu Wakristo tunasema tushukuru kwa kila jambo. Mbali na hiyo ibada, kutakuwa pia na zile salamu za mwisho kwa ndugu yetu Andrew Sanga. Ni katika hili kanisa la Lutheran hapa Ubungo jijini Dar es Salaam. Basi ungana nami Enoch Makinyanda katika kituo chetu cha EMNTV Tanzania.
Unafikiri nini? Unawaza juu ya nini ndugu? Maisha haya ndugu ni mafupi yanapita. Usijali ndugu, wala usisononeke tena. Kitambo kidogo, haya yote yatakwisha. Kitambo kidogo, haya yote yatakwisha. Unafikiri nini? Unawaza juu ya nini ndugu? Maisha haya ndugu ni mafupi yanapita. Usijali ndugu, wala usisononeke tena. Kitambo kidogo, haya yote yatakwisha. Kitambo kidogo, haya yote yatakwisha. Una majeraha moyoni, hata juzi tulipata msiba. Roho yako haina amani, unatafuta pesa hupati. Sasa unajisikia upweke, kwa nini mimi tu Bwana? Nihurumie, sikia kilio changu. Imani yangu inatetereka, kwa nini mimi tu Bwana? Nihurumie, sikia kilio changu. Sasa unajisikia upweke, kwa nini mimi tu Bwana? Nihurumie, sikia kilio changu. Imani yangu inatetereka, kwa nini mimi tu Bwana? Nihurumie, sikia kilio changu. Una majeraha moyoni, hata juzi tulipata msiba. Roho yako haina amani, unatafuta pesa hupati. Sasa unajisikia upweke, kwa nini mimi tu Bwana? Nihurumie, sikia kilio changu.
Wapendwa ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu, naomba niwakilishe mbele yenu wasifa wa mpendwa wetu Andrew Nick Sanga. Kwa utangulizi, Andrew au tunamwita Drew sisi marafiki zake, alizaliwa na kuwa mtoto wetu na mtoto katikati yetu. Muda mwingi wa udogo wake alikaa na bibi, tunamwita Bibi Sanga. Tulimlea na kuishi naye, tulisoma naye shuleni, tukacheza naye, akakua, akawa mtanashati mwenye moyo wa upendo na kujitolea. Tulisafiri naye na tukafurahi naye. Tulikuwa naye wakati wa shida, alitusaidia katika hali na mali pale alipoweza. Tukamtukuza Mungu pamoja. Akawa baba mwema, akawapenda na kuwatumikia watu. Leo tunamuaga katika safari yake ya mwisho. Andrew Nick Sanga alizaliwa tarehe 25 Januari mwaka 1980 Rujewa, Mbeya, kwa baba Niki Amon Sanga na mama Rema Miza Aniwa. Mpendwa wetu alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mlimani Dodoma kati ya mwaka 1988 mpaka 1990, kisha akahamia shule ya msingi Mlimwa iliyoko Dodoma na alimaliza darasa la saba mwaka 1994. Andrew Nick Sanga alisoma kidato cha kwanza hadi cha nne katika shule ya sekondari Ilboru iliyoko Arusha kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 1998. Alianza masomo ya kidato cha tano katika shule ya sekondari Kibaha mwaka 99 na kisha akahamia Mzumbe ambako alimaliza kidato cha sita mwaka 2001. Hii inaonyesha kuwa kutokana na uwezo na umahiri wake katika masomo, alisoma katika shule maalum kipindi chote cha sekondari. Elimu yake ya Marekani. Mwaka 2001 Andrew Nick Sanga alihamia Georgia, Atlanta, Marekani, na mwaka 2004 alihama jimbo na akahamia Houston, Texas, Marekani, ambako alianza masomo ya uuguzi, ni shahada ya uuguzi, kwa Kiingereza ni Bachelor of Nursing au BSN, pale pale Houston. Kuanzia mwaka 2004 mpaka 2009 alipomaliza hiyo bachelor yake. Andrew alisoma degree ya pili, degree ya uzamili ya public health, Masters in Public Health, afya ya jamii. Chuo kikuu cha Liverpool alikuwa anasoma online kuanzia mwaka 2012, na wakati anafariki ndio alikuwa anafanya dissertation yake. Andrew Nick Sanga na Bi Amy Matafu tarehe 5 Januari mwaka 2008 walibarikiwa kupata mtoto wa kike anaitwa Zoe Alice Sanga, ambaye alikuwa ni muhimili muhimu sana katika maisha ya marehemu. Mpendwa wetu alilazwa katika hospitali ya Memorial Southwest, Houston, Texas tarehe 17 April mwaka 2016 kufuatia tukio gumu la kupigwa risasi ambayo ilisababisha kuumia sana kichwani. Aliitwa na Mungu tarehe 19 ya Marekani, ambayo kwetu sisi ilikuwa tayari tarehe 20 mwezi wa 4 2016. Naomba ni skip sehemu ya shukrani, atasoma ndugu. Lakini kwa kuhitimisha tu, napenda kusema kwamba Andrew Nick Sanga alikuwa baba anayempenda sana binti yake. Alikuwa muuguzi anayependa sana kazi yake na wagonjwa wake, na pia aliwapenda sana ndugu na marafiki zake. Alipenda kusikiliza na kujifunza neno la Mungu. Alitumia muda wake mwingi kukaa na binti yake na pia kusikiza muziki, kucheza mpira wa miguu, kuangalia basketball na kuangalia mpira wa miguu. Kuangalia mpira wa miguu pamoja na kucheza, alikuwa anacheza pia. Na pia alipenda kutumia muda mwingi kwenye mitandao ya jamii, social media, ambapo huko alitengeneza marafiki mamia kwa mamia. Mpendwa wetu atakumbukwa sana na familia yake, marafiki, lakini zaidi Zoe. Andrew Nick Sanga ametuachia neno la Mungu alilolipenda sana, na linatoka katika Zaburi ya 37 mlango wa 4, ambao linasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Pumzike kwa amani mtoto wetu, baba, kaka na rafiki Andrew Nick Sanga. Utabakia siku zote mioyoni mwetu. Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe. Asante.
It's too emotional because Andrew's a good guy and he left too soon. It's emotional. We came all the way from Houston to pay our respect to the real, real friend, Andrew. Rest in peace.
Pole sana, naona uko katika moja ya majumuiko ambayo tumekuja kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu Andrew. Labda unaweza kuongea kitu gani ambacho wewe kinakufanya ukumbuke sana uwepo Andrew katika maisha yake?
Yeah. Mimi na Andrew tulifahamiana mwaka 94 hivi, 93, 94.
Mjini Dodoma. Nilibahatika kusoma naye, lakini alikuwa amenitangulia darasa moja. Mimi nakumbuka wakati yuko darasa la 7, mimi niko darasa la 6. Lakini kutenganishwa kwetu kwa madarasa hakukuwa na maana kwamba hakuwa mtu wa karibu na mimi. Alikuwa ni mtu wa karibu yangu sana, ni miongoni mwa marafiki zangu wa karibu sana. Na tangu kipindi hiko tulipomaliza shule ya msingi nimekuwa na mawasiliano naye mazuri sana, tumekuwa tukiwasiliana. Amekuwa ni rafiki yangu wa karibu. Kwa hiyo throughout mpaka na kwenda Marekani, akirudi huku tunatafutana, na nakumbuka ni miongoni mwa marafiki zangu wa mwanzo kabisa. Hata nilipoamua kujiingia kwenye siasa, basi ilipofahamika alinipigia simu kunipongeza na kunitia moyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu sana. Ukimzungumzia Andrew unazungumzia mtu mmoja mcheshi, alikuwa na akili sana. Wakati tunasoma alikuwa ni mtu mmoja kati ya watu wenye akili sana darasani, alikuwa akifanya vizuri na hakuwa na ugomvi na mtu. Mimi sijawahi kukumbuka kumuona Andrew akiwa amegombana na mtu. Ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi, ni rafiki wa kweli. Mkiwa na shida basi mtasaidiana, mkiwa na jambo la kushauriana mtashauriana. Kwa hiyo mimi nilishtuka sana nilipopata taarifa ya kifo chake kwa kweli.
Labda Tanzania tunapata sura gani baada ya hili tukio la Andrew kufanyika kule mjini Marekani?
Ni ngumu kusema kwamba tunaanza kupata picha gani, lakini sidhani kama tuanze kuangalia nchi na nchi, lakini badala yake tu ni kwamba mimi ningeweza kusema kila Mtanzania mwenzetu aliyekuwa ugenini basi achukue kila aina ya tahadhari, kwa sababu maisha ya ugenini sio sawa na hapa nyumbani. Mnakutana watu wenye tabia tofauti, huluka tofauti, makuzi tofauti, mazoea tofauti. Pengine kitendo cha Andrew kwa hapa vingeweza kuonekana ni jambo la nadra sana kutokea, lakini pengine mnapokutana katika nchi za wenzetu ambazo matukio kama hayo wanaona kama vile ni jambo la kawaida, ingawa sio jambo la kawaida, kwa sababu uhai wa mtu sio uhai, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni kuchukua tahadhari tu, tutambue kwamba tuko ugenini na tuweze kuishi kwa tahadhari zote na wale ambao tunakutana nao huko tunapokuwa tunakuwepo.
Mimi nakushukuru sana, karibu kwenye ibada.
Asante sana bwana. Shukrani sana.
Hey, Andrew. Andrew was a good guy. He told me, don't worry about nothing. It's all going to be good. And he always look out for me. He always look out for me, and he don't even really know me, but he told me, don't worry about nothing. That's why I had to show my respect. I show my respect. I come from the U.S. and come here for Andrew. For Andrew only. Only. Because I show my respect for Andrew.
Andrew au na kitu chochote ambacho kimekufanya yani ukikumbuka unamkumbuka Andrew?
Mimi binafsi namkumbuka tu Andrew kwa mambo kama kwa kitu kimoja kikubwa tu ni, I mean, viwili, actually ni viwili. Ni upendo aliokuwa nao na akili alizokuwa nazo darasani. Kwa those two things, yani mimi they're quite enough for me to kuzidi kumkumbuka.
Wewe ulisoma naye wapi labda?
Mzumbe. Yes, yeah. Although alikuwa nyuma yangu darasa moja, lakini ni watu ambao tulikuwa tunashirikiana. Yes, kwa kweli. Yeah.
Dada labda?
Mi nimemfahamu Andrew kwa kupitia mume wangu Liami Masole ambaye alisoma wote Ilboru na alikuwa ni mtu wa karibu sana na watu na mwenye upendo. Nilikuwa tu nikimsikia, nilikuwa sijawahi kumuona, lakini siku nimekuja kumuona niliamini maneno nilikuwa nikiambiwa. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Mzee wa Ilboru.
Yeah.
Mimi najua siwezi nikasema chochote kwa Ilboru.
Yeah. Andrew nilisoma naye tangu form 1 mpaka form 4. Alikuwa ni rafiki yangu sana. Baki na kwamba tulikuwa marafiki darasani, lakini vivyo tulikuwa tunacheza timu moja ya mpira. Tulikuwa tunajipa encouragement kila siku. Hata mambo mengine ya mtaani. Kwa hiyo tulikuja kuwa marafiki sana pamoja hadi nyumbani. Akanitambulisha kwa bibi yake Dodoma, na mimi nikamleta nyumbani kwetu Morogoro. Kwa hiyo tulikuwa tuko karibu sana. Lakini tulikuwa tunakwenda hivyo kwa hadi baadaye nimekuja kuanza maisha wakati Andrew yuko Marekani. Nikawa nikimzungumzia mara kwa mara, niko na mke wangu, lakini aliporudi mara ya mwisho Tanzania alikuja nyumbani kwetu. Na mwaka mpya tulikula naye pamoja nyumbani kwangu na familia yangu pamoja na marafiki. Kwa ndio ilikuwa baada ya hapo nilienda naye Dodoma kumpeleka kwa bibi yake na nikamwacha Dodoma. Aliporudi tukajoin, tukamwaga airport. Lakini ni kinaniuma sana kwamba jana tumeenda kumpokea kwenda kumkuta Kago, sio pale ambapo tulimpeleka mara ya mwisho. Andrew alikuwa rafiki sana, alikuwa na upendo sana sana kupita kiasi. Mungu tu amlaze mahali pema peponi.
Amen.
Yeah.
Pole sana ndugu.
Asante.
Ya baadhi ya watu ambao pia walikuwa wanaishi na Andrew kule Marekani, na tuko na mheshimiwa hapa. Habari ya saizi kaka?
Salama kabisa.
Pole sana ndugu yangu. Labda mawili matatu kuhusiana na Andrew, jinsi ambavyo umekuwa ukimfahamu na jinsi ambavyo umeishi naye.
Asante. Andrew tumeishi naye tangia mwaka 2004, kwa tunacheza naye mpira na mi niliwahi kuondoka. Sasa ndo tumepata habari ya msiba kwa mwenzetu katutoka, kwa hiyo ndo tumekuja kutoa heshima za mwisho.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
How and what exactly do you remember if you call the name of Andrew?
Yeah, Andrew is my young brother, I can say. We lived together in Houston. I was there for 18 years, so he came, I welcomed him. And it's very, very, actually we miss a very good guy in our community there.
Now we are going to miss him. It's speechless right now, actually. But what I remember is very, very close with me. We enjoy. It's sad. It's sad. Yeah, it's sad.
Sorry for you.
Thank you very much.
Ana upendo popote pale utakuwa na shida ndio atakusaidia. Kwa
Labda ni kitu gani ambacho wewe kinakukumbusha, yani ukikumbuka kabisa hicho unamkumbuka Andrew?
kitu nachokikumbuka sana ni upendo wake. Yaani nimeshawahi kuwa na shida nikamtafuta Andrew akanisaidia. Mimi kama Mtanzania mwenzie ambaye nilikuwa naye Marekani. Kwa hiyo hilo ndio maana tunamkumbuka sana Andrew.
Nashukuru sana.
Asante.
Pole sana.
Haya, asante.
Mwingine?
Mheshimiwa, pole sana.
Naam, asante sana.
Najua umeguswa sana, lakini pia najua una maneno mawili matatu ambayo ungependa kusema kwa ajili ya ndugu yako kipenzi Andrew.
Da, mbona yako mengi sana kwa kweli, tumesikitika sana. Andrew tulikuwa mwenzetu, tunacheza wote mpira na brother kaka hapa, na kweli Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Ndio hayo tu kusema.
Habari yako dada?
Salama tu.
Pole sana, naona pia na wewe umekuwa mmoja kati ya watu waliojumuika kuja kutoa heshima za mwisho kwa kaka yetu mpendwa wetu Andrew.
Asante. Ndio.
Labda unaweza ukamwongeleaje Andrew?
Andrew was a very good friend of brother yangu ambaye alikuwa anaishi naye huko, anaitwa Julius. Na nimemjua kipindi cha harusi ya kaka, kipindi kifupi sana, tulikuwa kwenye grupu. Of course nimemwona leo for the last time, sikuwahi kumuona, lakini we have been chatting tukiandaa harusi ya kaka. Kwa hiyo yani nimemjua shortly, lakini alikuwa ni mtu mwema sana na nimesikitika sana kumpoteza. Ukiangalia mwaka 80 unaona ni mwingi, lakini he is young for sure. Na ukiangalia mtoto wake ndo inauma zaidi, kwa sababu akili bado ndogo, bado alikuwa anahitaji love ya daddy wake, lakini namwombea tu apumzike kwa amani. That's all. Asante.
The last respect here in Dar es Salaam at the Lutheran Church Ubungo.
Yeah, kweli tunahuzunika, rafiki yetu Andrew ameondoka. Kifupi ni kwamba mimi binafsi nilipopata taarifa za kwamba kuna mtu ameshutiwa, kwa ukaribu niliokuwa naye Andrew, nilimpigia simu yeye mwenyewe. Sikuwa najua kama yeye ndio aliondoka. Nikampigia simu apokei, nikamtumia message, baadaye nikaja kugundua kwamba ni yeye. Kwa hiyo tumehuzunika. Tunakwenda Dodoma sasa hivi kumpeleka katika makazi yake ya kudumu ya hapa duniani. Yeah, rest in peace Andrew.
Labda tungepata mawili matatu kuhusiana na Andrew, jinsi unavyomfahamu na au kitu chochote ambacho ukikikumbuka unamkumbuka Andrew.
Yeah, Andrew mimi nilimfahamu shuleni, alikuwa mdogo wetu, tulikuwa tumemwacha kama madarasa mawili, lakini nafikiri ni mtu ambaye alikuwa ana hicho tuseme kipaji cha kukutanisha watu, kwa sababu pamoja na kwamba alikuwa darasa la chini, lakini mtu ambaye amekuwa rafiki sana. Baada ya kumaliza shule tumeendelea kuwa pamoja naye mpaka juzi kabla mauti, kabla ya matatizo yote hayajamkuta, tulikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana, pamoja na kwamba alikuwa mbali, kwamba mnaongea vitu vingi. Kitu ambacho nitamkumbuka kwa sana ni hicho, uwezo wa kuwaleta watu pamoja, kwa sababu wameweza kuwaleta watu. Mimi nimewafahamu watu wengi kupitia Andrew, kwa sababu tu unajua Andrew ndo ametufahamisha na nini. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa ambacho kwa kweli na unaweza ukaona kwa kweli watu waliokuja kumuomboleza na nini, watu wamekuwa ni wengi sana. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho kwa kweli tutamkumbuka sana. Yeah, asante sana.
Bro,
Yes. Mimi binafsi nilifahamiana na Andrew kwanza, amesoma Kibaha na mimi nimesoma Kibaha, ingawa niko kwa muda mfupi hatukuweza kufahamiana sana, lakini baadaye tuliweza kufahamiana vizuri kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa tunafollowana kwenye Instagram, Facebook, and then baadaye ikagundulika kwamba tuna mutual friends wengi wengi kutoka Dodoma, wengine waliosoma nao Ilboru. Kwa hiyo tukawa tuna WhatsApp group moja, tukawa tuna chat na nini. Kwa hiyo nimemfahamu kupitia hivyo kwamba kupitia marafiki na yeye akawa rafiki, na kwa hiki ninachokiona leo alikuwa hakika ni mtu wa watu.
nashukuru sana.
Asante.
Wokovu, nikitoa machozi, nikifanya na bidii, siwezi kujiosha, unioshe wewe tu. Mkononi sina kitu ila msalaba wako, ni mtupu nipe nguo, ni mnyonge nipe nguvu, niondolee taka, nitakase sijafa, nikaapo duniani, nifikapo kifoni, nitakapofufuka, nitakapokuona mwamba wangu wa kale, kwako nitajificha.
Andrew ni Kisanga, Bwana Mungu aliyekuumba, yeye aliyekupa uhai, akakupa uzima na pumzi ya kuishi katika dunia hii, akubariki, atakulinda uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Ninataka kuingia mjini kwa
Ni nje ya kanisa la Kilutheri hapa jijini Dar es Salaam ambapo mwili wa marehemu Andrew Sanga umeweza kuagwa kwa siku ya leo, tayari kwa kwenda katika nyumba yake milele kule mjini Dodoma. Basi kuna watu mbalimbali ambao tumeweza kuongea nao hapa, na kadri muda unavyokwenda na ndivyo tutakavyoendelea kuongea nao. Ungana nami.
Na tena neno huyo alikuwa ni Mungu, naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, mwana-kondoo. Yohana alimwona amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aliitwa Neno la Mungu. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanywa na vitu vyote vijazavyo nchi. Katika neno huyo vitu vyote viliumbwa. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na tena neno huyo alikuwa ni Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, mwana-kondoo. Yohana alimwona amevikwa vazi lililochovya katika